Biidhnillah, dakika chache tulizo nazo, ningependa kwa uchache kabisa tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imeainisha watu wa namna saba kama alivyoisimulia sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira, an Abi Hurairata an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sab'atun sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama au yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Watu hawa wa namna saba, watu wa aina saba, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kivuli chake siku ya Kiyama. Allah atawaweka katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-yawm au yawma la dhilla illa dhilluhu subhanahu wa ta'ala, hakutakuwa na mwenye kupata nafasi kama hii au mwenye kupata kivuli katika siku hii isipokuwa yule ambaye amepata fursa ya kupewa kivuli na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa si watu saba, bali watu wa namna saba. Lakini katika watu wa namna hizi, mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema washabun, ni kijana. Katika watu wa namna saba hizi, mmoja ni kijana. Je, kijana yoyote tu? Washabun nashaa biibadati llahi, ambaye amesimama na akashikamana, au kwa lugha nyingine akafungamana na ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka fursa tofauti tofauti kwa watu wa namna tofauti siku ya Kiyama, lakini one of them for a special young person, a young person, whoever he is, from whatever background they are coming from, but as long as Rasulullah sallallahu alayhi wasallam says, a young person who grew up in the worship of Allah subhanahu wa ta'ala, they have attached themselves with their ibadah and they have left everything else behind. They have time to mess about. They have time to engage with the groups and do whatever they think is right for them to do. But they said no. And they have attached themselves with their ibadah, with taqwa, with tawheed. They have learned their deen and worship Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni fursa moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia.
Sisi waja wake, hususan vijana. Katika eji ya ujana wengi tunaona kwamba ndiyo time ya kwamba hakuna mtu anaweza akainterfere maisha yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza labda akatukataza kufanya jambo fulani, au time tulionayo ndio time ya kuitumia vizuri, lakini kuitumia vizuri kwenyewe kwamba katika kufanya maasi ndio time ambayo unaweza ukatumia muda wako mwingi kufanya mambo ambayo hayaendani kabisa na maisha halisi ya Muislamu au kijana wa Kiislamu. Lakini sasa kijana akasema la, mimi time hii naweza nikafanya vyovyote ambavyo nahisi mimi naweza kufanya, lakini akawa attached na ibada, akawa ni mtu wa kufungamana na msikiti, akawa ni mtu ambaye hapitwi na mambo mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Basi huyu hafanyi hivi bure, hafanyi hivi na ukampita tu wakati wake huu wote ikawa hana malipo katika jitihada yake hii, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuandalia kivuli maalumu siku ambayo la dhilla illa dhilluhu Subhanahu wa Ta'ala, hakutakuwa na kivuli isipokuwa kile kivuli ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiandaa special kwa watu wake. Kwa hivyo mmoja katika hao ni kijana ambaye amefungamana na ibada, amefungamana na ameishi maisha yake katika kujitahidi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo niwape ushauri vijana wenzangu, kila mmoja wetu anayo fursa ya kujitengenezea mwenyewe time hiyo, wala hapatakuwa na sehemu ya kusema ati nitakwenda kujificha kwenye paa fulani. Siku ya Kiyama ni siku ambayo inamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila kile ambacho kitafanyika au kupatikaniwa katika wakati huu au siku hiyo, basi kiko katika milki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. There is no excuses. Kwa hivyo tujitahidini, especially vijana, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kila zile fursa ambazo tunaziona kwamba ndio wakati wake, lakini hazitupeleki kule ambako Allah anakupenda na kuturidhia, hazikutupeleki katika mazingira ambayo atufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuishi kutokamana nayo, na mwisho wake zitatupeleka pahala kupata hasara katika dunia yetu na akhira yetu. Kwa hivyo tujitahidini na Allah atakuwa pamoja nasi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.